Viwango vya masomo nchini vimeanza kupigwa darubini kufuatia malalamiko kwamba idadi kuu ya Wakenya siku hizi wanaokamilisha masomo ya vyuo vikuu wanakosa mbinu za utendaji katika taaluma ambazo wamesomea. Watafiti wa elimu katika shirika moja lisilo la kiserikali, yani Uwezo Kenya, wametaja hali hiyo kuwa inatokana na shule nyingi kuwaandaa wanafunzi kupita mitihani badala ya kuwapa mbinu wanazohitaji maishani. Elvis Kosgei anaarifu.
Kila kunapotangazwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, wazazi wengi hujawa na matumaini ya kuvuna matunda kutoka kwa jasho la watoto wao waliojifunga kibwebwe kwa muda wa miaka 4. Kwa miaka 4 sasa mtawalia, matokeo ya mtihani huo yamezidi kuboreka, huku Wizara ya Elimu pamoja na taasisi husika zikijipiga kifua kwa matokeo hayo ya kuridhisha. Nilitaka kujua ni kwa nini idadi za wanafunzi wanaopata alama A kwenye mtihani ya KCSE huzidi kuongezeka pindi matokeo hayo yanapotolewa, ilhali ndoto za wanafunzi hao huwatasa pindi tu wanapojiunga na vyuo vikuu.
Parents who can afford to take their children to private schools enable them to achieve better learning outcomes.
Kusoma ambako tunako sasa katika shule zetu sio kusoma ili uweze kupata maarifa, uweze kuwa ni mtu ambaye ana ujuzi, uweze kuwa ni mtu ambaye ana hekima. Ni kusoma na kujifunza ili upite mtihani.
Nini hasa kinachochangia pakubwa na kuwafanya wanafunzi wa shule ya msingi kutoweza kuwasiliana kwa ufasaha na kuselelea vibaya masomoni?
Where we are lagging behind is Mandera, Wajir and Garissa counties. Girls are still far, far, far behind, and this is linked to cultural aspects.
Kubwa zaidi ni kuwa vyuo anuwai vimegeuzwa kuwa vyuo vikuu katika hatua inayodaiwa na wataalam kuwa inachangia pakubwa kwa wanafunzi wengi kutomakinika kikazi. Akizungumza na runinga KTN baada ya kuzindua ripoti maalum ya viwango vya elimu nchini, mwelekezi mkuu wa shirika la Uwezo John Mugo amesema kuwa masuala ya utovu wa usalama nchini yameathiri pakubwa elimu katika baadhi ya maeneo.
Kila mtu anaonelea ni vizuri aende katika chuo kikuu. Mafunzo ya kiteknolojia yameendelea sasa kuchukua kiti cha nyuma, na tunajua kwamba kwa kweli ukiangalia ni nini ambacho ni muhimu katika maisha, cheti hakichukui nafasi ya kwanza.
Elvis Kosgei, KTN Leo.